We meet up with 24-year-old Mercy Wanjiru, not her real name, now regrets her decision on marriage. For Mercy, what started off as a happy and promising marriage turned into a nightmare when her husband, whom she is married to for 5 years, turned against her only 6 months into marriage.
Nyumba yangu ilianza kisirani venye nilipata mimba, ikafikisha miezi 6. Mzee wangu akaanza kuwa na maneno, akienda kazi, akikaa base na marafiki zake, wanamwambia vitu. Akitoka kazi anakuja ananipiga, anaanza kuniambia huyu mtoto si wangu, hii mimba unajua kwenye umetoa.
She recalls how the man she once loved would beat her up, stab her with a knife, threatened to kill her and even dug a grave for her in their home.
Nikimuuliza ananipiga. Ananiambia wewe nitakupiga ufuate mama yako ama hujui mimi naweza kuua wewe. Uende kwa kaburi ukaongee na mama yako huko. Sasa mtu akikwambia hivyo unaona design nakwambia naona tu anakufanyia ukini kama unaanga hadi watu wenyu.
After welcoming their firstborn son, Mercy's husband still continued being violent, and worst of all, he sexually assaulted her, an ordeal that left her nursing bruises. She says this particular incident left her in tears and agony for months.
Sio harakati ya kutoka Pumwani juu nilizaa normal lakini niliraruka. Si unajua lazima ushonwe. Sasa tumetoka hosi tumekuja home, si lazima mamake 3 months kabla hajaguzwa na mtu. Tumefika tu hivyo hosi, sijui ameenda amekunywa, amekuja kwa nyumba. Anataka kulala na mimi namwambia haiwezi, sasa hivi bado mimi ni mgonjwa huku chini, bado niko na mauzi. Akakataa na akakataa. Tuseme tu ni kama tu kurape mtu. Akalala na mimi akabidi tena ameniharibu, ikabidi tena nimerudi tena Pumwani tena kushona.
However, Mercy states that the situation has worsened this year with the pandemic as there are no jobs and she is not able to fend for her child, and sometimes they are forced to go for days without food.
Kama si mabeste zangu kuja kuleta mtoto wangu chakula, hata sijui sasa angekuwa wapi. Marafiki zangu na akipika ananiletea, ananiambia hata at least kaka na hizi kidogo zitapatia mtoto wako service leo na kesho asubuhi, unaona anamanga. Na tena akizipata pia ni maneno.
For Maureen, not her real name, life in the slum is not easy. Maureen, a mother of three who is in her second marriage, says her husband started becoming violent this year as she has been married for 4 years and neither did he raise a finger on her. According to Maureen, she noted a few changes in him early this year when he lost his job. She says he became violent and moody, with one instance beating her up in public.
Hao wengine wakubwa hata walikunywa tu unga ingine ya uji niliwakorogea hadi sasa ndio wako nayo kwa tumbo, washazoea. Hivyo ndio sasa tuna survive hapa. Jana usiku nimelala njaa, hata usiseme ati kitambo. Jana usiku nimelala njaa, asubuhi nimeamka nikitetemeka.
Just as Mercy, Maureen too has been forced to spend days without food, a situation that has seen neighbors giving a helping hand, of which her husband is against. However, Maureen is pleased with the president's directive of lifting county lockdown, as now she plans to go back home.
Nikimwambiaje baba nani, baba Manu tupatie pesa ya maziwa, nasikia bala nijibu ananipiga, unaona. Juu anashindanga akiniambia ndaja kuvunja mguu kaange hapo nikupeange chakula.
Unlike Maureen, who is able to exit from the horrific marriage, Mercy chooses to stay in the marriage as she has no one to seek for assistance.
Sitaangalia nyuma juu kulingana, unajua mtu anaambiangwaje, mtu anasomanga na yake. Enyewe mimi sasa hivi nimesoma, niko kwa leso, nimekuwa kwa leso, nimekuwa na temptation mingi sana. Kutusiwa, nishaipigwa hadi nikiwa na mimba, nikaachanishwa, nikaenda kuishi kwa mabeste. Yaani nishafanyiwanga vitu mingi sana. Sasa itabidi nimefanyaje? Niende tu nitulie kwetu nitafute hata kama ni job yenye.
Ataenda maraundi zake, aende kakunywe, ameze madawa, akuje kwa nyumba, aanze kuniambia sijui wewe unakuwa umenizoea, unanibebanga ujinga, na nijua hajapata pesa. Sasa hizo sera zote atanitolea, unaona. Lakini sasa mimi juu sina mahali pa kuenda, inabidi tu nimevumilia.
According to CAS Health Mercy Mwangangi, the cases of sexual gender-based violence have gone up 3 times during this COVID-19 period, most of which are being perpetrated by close relatives and guardians.
Gender-based violence, sexual assault and social harassment is the order of the day here in Mathare, with many women having to bear the pain of being assaulted. However, the situation is just worsening since the outbreak of COVID-19 in the country. Yasmin Hamdan Harub, Switch TV, Mathare.